Leo nilikuwa na mtazamo tofauti. Unajua sisi binadamu, kati ya wanawake na wanaume, kuna vitabia ambavyo tumeumbwa navyo katika mahusiano yetu ya kimapenzi. Kati ya tabia ambazo tumeumbwa nazo sisi binadamu, tatizo la mwanaume anaweza akakufanya uamini anakupenda kwa kukuonesha kuwa anakujali, anakuthamini kwa vizawadi zawadi, akakukea, na kumbe hakupendi, haupo kabisa katika moyo wake. Na tatizo la mwanamke, anaweza akakufanya uamini kuwa hakupendi kabisa, kwa sababu kila ukiamka asubuhi wewe ndo wa kwanza kutuma message, baby, honey, umemkaje? Unajituma kupeleka zawadi na bila kuambiwa hata asante. Yaani wewe unajitoa sana kwake kuliko yeye anavyojitoa kwako. Kumbe mwenzako anakupenda kuliko kitu chochote kile katika maisha yake. Halali bila kuwaza. Akiamka anatamani ya kutumia hata message, lakini anajikaza tu asikuoneshe kuwa anakupenda. Lakini watu wengi wamekuwa na mawazo tofauti kabisa. Yaani unawaza vitu ambavyo viko kichwani havipo kabisa kwake. Naam, nahisi umejifunza kitu hapo. Kati ya hizi tabia mbili, mtu anaweza akawa anakuletea hata zawadi, anajifanya anakujali na kumbe hakupendi. Na mtu pia anaweza akawa hakujali na pia anakupenda. E bwana, unaweza ukanifollow Instagram kama salu_beat tukadiskasi mada. Ni follow Instagram tuweze kudiskasi mada. Wewe unapata changamoto gani katika mahusiano yako? Pia unaweza ukatucheki WhatsApp tukakuunganisha katika grupu letu la WhatsApp 0672 67 55 75.